Huu mradi tuliuanzisha kwa ajili ya kuandaa wanafunzi wa vyuoni ambao wanakaribia kumaliza vyuo na kuhitimu, kuandaa na kuwa na wawezesha zaidi kupata ajira na kuwapa hizi trainings ambazo zitawa prepare na kuandaa kwenye swala la ajira na kuwakutanisha na makampuni ambayo yanaenda kuwapatia ajira, pia kuwapa upeo zaidi wa kufikiria jinsi ya kutatua matatizo mbalimbali yanayokabili makampuni.
Tuko hapa na SmartLab katika Hackathon Challenge ambayo inahusisha wanafunzi ambao wanaenda kukaribia kumaliza masomo yao kupata upeo zaidi kwenye mafunzo mbalimbali ambayo walikuwa wanayapata chuoni na kwenye challenges mbalimbali ambazo zinakuwa presented. Na sisi kama Otapp tumekuja na tatizo letu ambalo tungependa wanafunzi waje na ufumbuzi, na tunaamini kwamba ufumbuzi huu utawasaidia wao kama wanafunzi kuboresha ujuzi wao katika masuala mbalimbali ambayo walikuwa wanafanya shuleni, na vile vile baadaye kupata nafasi nzuri ya kuja kuajiliwa na kampuni kama ya kwetu ambayo inajihusisha na masuala ya teknolojia moja kwa moja.
Kwanza tumefanya kwa muda kama miezi kadhaa online, ndivyo leo tumekuja hapa physically kwa ajili ya more training, lakini pia kwa ajili ya hackathon ambazo zimeandaliwa na SmartLab, ambapo tunatakiwa kutafuta solution katika moja ya sekta ya teknolojia ambayo itasaidia kampuni hiyo kuendelea, lakini pia sisi kama wanafunzi tutaweza kupata ujuzi mbalimbali kutoka katika challenge ambayo tumeipata.
Uwepo wa makampuni kutoa ku organize such hackathon ni kwamba wanafunzi mbalimbali wenye vipaji mbalimbali wataweza kujumuika kupata kutengeneza solution kwa ajili ya hiyo kampuni, kampuni kupata suluhisho, na pia wanafunzi kupata kujifunza mambo mbalimbali na pia kunufaika kutokana na zawadi zitakazotoka hapo. Ukiacha zawadi za kukamatika kwa maana physical prizes, mfano pesa au laptop au nini, pia jambo zuri ambalo wanafunzi wataweza kulipata ni kupata kujulikana katika industry ya teknolojia ambayo ipo Tanzania, kwamba wao wanafunzi wanaweza kujiadvertise wenyewe kupitia skills ambazo wao nazo.